Nashukuru kwa kunipa nafasi kueleza mafanikio katika kipindi cha miaka 4 ya awamu ya tano ya uongozi wa serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama unavyofahamu, sekta ya nishati ni injini katika uchumi wa nchi yote ile, na kwa upande wa Tanzania nishati kwa kweli ndio tegemeo kubwa kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda. Sasa kama serikali kwa upande wa sekta ya nishati tumeamua, tumefika hapa na kazi zinaendelea. Kwa upande wa sekta ya nishati hali imeimarika siku hadi siku katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa umeme mwaka 2015. Tulikuwa na jumla ya megawati 932. Mahitaji yetu ilikuwa megawati 1300 wakati ule. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa takriban megawati 280 mpaka 300. Ndio maana umeme ulikuwa ni wa mgao, lakini pia ni katika mara kwa mara. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita hadi sasa hali imeimarika zaidi. Hivi sasa tuna jumla ya megawati 1601.9. Kwa hiyo kuna umeme mwingi sana umeongezeka katika kipindi hiki. Kama nilivyosema, tumeamua, tumefika hapa na kazi zinaendelea. Katika swala hilo hilo, kwa upande wa nishati, miundombinu ilikuwa ni ya kusuasua sana maeneo mengi. Serikali imefanya ukarabati kuhakikisha wananchi wanapata umeme ulio bora wa uhakika na unaotabirika. Katika swala hili la umeme, kwa upande mkubwa sana serikali imepiga hatua kubwa. Moja ni kule kuondokana na mitambo mikubwa ya kufua umeme wa njia ya mafuta mazito, ambapo pia miradi yenyewe ilikuwa ni ya kukodi na wala haikuwa mali ya serikali. Kulikuwa na mitambo mingi sana ikiwemo IPTL, Symbion, Aggreko na mingine. Hiyo imeondoka na badala yake tumeimarisha uzalishaji wa vyanzo vya maji ya kudumu. Lakini jambo la pili, pesa ambazo kwa zinatumika, kwa sababu miradi ilikuwa inagharimu pesa nyingi sana. Kwa mwezi serikali ilikuwa inalipa takriban shilingi bilioni 6.9 kwa ajili ya kununua mafuta na kuwazalishia umeme wananchi. Sasa pesa hizo baada ya kuizima ile mitambo zimekwenda kukarabati mitambo ya kuzalisha umeme wa maji wa kudumu ya Kidatu, Kihansi, Mtera na mingine. Na hivyo miradi hiyo kuifanya kufua umeme mpaka kiwango chake cha juu. Ndio maana tumeongeza umeme mwingi. Lakini hatua ya pili iliyofanyika ni kukamilisha miradi mikubwa ya kuzalisha umeme wa mitambo ya gesi pale Kinyerezi namba 1 mwaka 2016 na Kinyerezi namba 2 mwaka 2018, na jumla kuongeza takriban megawati 458. Sasa haya maeneo mawili yametusaidia sana kuimarisha upatikanaji wa umeme nchini. Sasa tuliamua, tumefika hapa na kazi zinaendelea. Lakini ndugu wa Tanzania, kwa upande wa sekta ya nishati, nikiendelea kuzungumza kuimarika kwa hali ya umeme nchini, miundombinu ya kusafirisha umeme imeimarika maeneo mengi. Kulikuwa na mradi mkubwa sana ambao ulikuwa tumeanza kutekeleza kipindi hiki kutoka Makambako mpaka Songea, umbali wa takriban kilomita 250 kwa ajili ya kupeleka umeme mkubwa katika maeneo hayo. Lakini mradi mwingine ni ule wa Mtwara kwa ajili ya kuzalisha umeme wa gesi kwa jumla ya megawati 15. Maeneo ya kutoka Mbagala mpaka Mtwara kupitia Lindi yote hayakuwa na gridi ya taifa. Kwa jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ameifanya katika awamu hii kwa upande wa nishati ni kuhakikisha mikoa ya Lindi na Mtwara nayo kupelekewa umeme wa gridi ya taifa, na hivyo kuzima ile mitambo iliyokuwa inategemea kutumia nguvu za watu. Sasa hilo ni sehemu kubwa sana ya kuimarisha umeme katika ukanda ule. Lakini kwa upande wa miradi mingine kama nilivyosema ya Makambako Songea, kulikuwa na maeneo takribani 7 kutoka Mbinga, Ludewa, Madaba, lakini mpaka na Songea yenyewe. Maeneo yote takriban wilaya 7 zilikuwa zinatumia umeme wa mafuta ya kuzalisha kwa majenereta. Sasa mradi ule umekamilika mwaka huu mwezi wa 4 na umeweza kusafirisha umeme wa kilovoti 220 kutoka Makambako kupitia Madaba hadi Songea, umbali wa kilomita 250. Lakini umeme umezungushwa katika mikoa yote miwili kwa wilaya zake zote, na hivyo wananchi katika maeneo hayo nao kuweza kutumia umeme wa gridi ya taifa badala ya kutumia mafuta. Sasa haya ni mafanikio makubwa sana katika awamu hii. Lakini maeneo mengine muhimu sana, wananchi katika maeneo mengi ya Tanzania bara na hasa kwa Tanzania bara, umeme ulikuwa na katika katika kwa sababu miundo mbinu kwanza haikuwa imara, lakini ya pili umeme ulikuwa hautoshi. Kwa kilichofanyika kwa upande wa serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha miundombinu ya kusafirisha umeme inakuwa imara. Kwa hiyo katika miaka miwili mitatu iliyopita tumefanya ukarabati wa kutosha wa njia zote za kusafirisha umeme ili kuweza kuwafikishia umeme wananchi wa kutosha na unaoweza kutabirika. Na ndio maana maeneo mengi umeme haukatiki katiki. Kwa masuala ya umeme, kwa upande wa njia ya kusafirisha umeme, yako maeneo mengi sana hapa nchini pia yalikuwa yanategemea majenereta kama nilivyoeleza katika mikoa miwili ya Makambako kwa maana ya Songea pamoja na Njombe mpaka Songea.
Katika maeneo ya Ngara kwa upande wa mkoa wa Kagera na maeneo ya Biharamulo na baadhi ya maeneo katika mkoa wa Geita. Sasa katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita tumeunganisha gridi ya taifa kutoa Shinyanga kupitia Geita, kutoka Kahama mpaka kufika Muleba. Kwa maeneo yote aliyokuwa anatumia mitambo ya kufua umeme kwa maana majenereta mafuta, nayo tumezima na kuunganisha na gridi ya taifa. Kwa wananchi maeneo yote hao nao wanatumia gridi ya taifa. Lakini kutoka upande wa Ngara mpaka kwenda Karagwe nako tumeunganisha na gridi ya taifa. Kwa hiyo gridi ya taifa kwa sasa hivi inatoka Mtwara mpaka Kagera, mpakani mwa Kyaka na Uganda. Kwa Tanzania wote hawa sasa wanatumia gridi ya taifa. Ndio maana umeme umekuwa imara katika maeneo mengi. Lakini kutoka Dar es Salaam kupita Segera, Tanga mpaka Namanga nako kuna gridi ya taifa. Na kutoka Namanga mpaka sasa hivi mpaka Singida, Shinyanga kuna gridi ya taifa. Lakini pia tumeunganisha gridi ya taifa kutoka Tunduma kwenda mpaka Sumbawanga ambao tunajenga kwa sasa hivi, nayo itakamilika hivi karibuni. Lakini kutoka Tunduru mpaka Nanyumbu, eneo la Nachura mpaka Nanyumbu yenyewe tumeunganisha na gridi ya taifa. Lakini tumejenga gridi ya taifa kutoka Mnazi Mmoja pale Lindi mpaka Ruangwa, umbali wa kilomita 123. Kwa maeneo mengi ya nchi yetu kwa sasa yameunganishwa na gridi ya taifa. Eneo moja ambalo tunapambana nalo ambalo litakamilika si muda mrefu ni eneo la kutoka Sumbawanga, Mpanda, Katavi hadi Kigoma, ambako Mheshimiwa Rais hivi karibuni ameweka jiwe la msingi kwa ajili ya kujenga mradi wa kusafirisha umeme wa kilovoti 132 ili kuunganisha sasa pande zote kutoka Mbeya mpaka Kigoma kwa umeme wa gridi ya taifa.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Hayo ni mafanikio makubwa sana katika awamu hii ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Katika masuala ya umeme, kwa sababu umeme ndio injini kama nilivyosema, kabla ya kuwepo kwa miradi hii niliyozungumza, maeneo mengi sana ya nchi yetu yalikuwa yakipata umeme wa kusuasua. Tumejenga mradi mkubwa wa kusafirisha umeme mkubwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita wa kutoka Iringa kupita Dodoma hadi Singida hadi Shinyanga wa kilovoti 400 ambao haukuwepo. Huu ni umeme mkubwa ambao tumejenga kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru mwaka 1961. Ni umeme wa kilovoti 400 unaotoka kama nilivyosema Iringa, Dodoma, Singida mpaka Shinyanga, na ni umesafirishwa kwa umbali wa kilomita 670. Umeme huu pia umeunganisha vijiji takribani 122, vijiji ambavyo havikuwa na umeme. Sasa hii ni jitihada kubwa sana serikali imefanya katika upande wa nishati. Katika umeme huu, umeme ambao unatoka Iringa utaungana na umeme wa kupita Sumbawanga mpaka Tunduma ili uende mpaka Zambia. Kwa tutaunganisha umeme wa gridi ya taifa wa kilovoti 400 kutoka Iringa mpaka Zambia, ambao kimsingi mradi umekaribia kukamilika. Kwa sehemu kubwa umekamilika kwa upande wa Tanzania. Lakini upande huu huu tumejenga mradi ambao unakamilika mwezi wa 5 mwaka ujao wa kutoka Singida unapita Manyara na Manga mpaka Isinya Kenya, nao wa kilomita 400 ambao utakamilika mwezi wa 5 mwakani. Na kimsingi miradi hii inakamilika si muda mrefu. Kwa hiyo tutaweza sasa kuuza umeme ama kununua umeme na sisi kutoka kwa nchi jirani. Haya ni mafanikio makubwa sana, hayakuwahi kuwepo huko nyuma. Kubwa zaidi, tuna ziada ya umeme wa megawatt kwa sasa 320 mpaka 350 kwa siku. Kwa hiyo hatuna matarajio wakati wowote wananchi kukosa umeme. Kama inatokea hitilafu au kukatika au kuzimika kwa umeme, ni kwa sababu mbili tu. Moja ni matengenezo ambayo ni lazima yafanyike ili kuimarisha miundombinu ya umeme, ama dharura. Na inapotokea, shirika limekaa vizuri kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wananchi na kuweza kuwahudumia mapema iwezekanavyo. Dosari ndogo ndogo kama zipo, sana sana zinasababishwa na maeneo hayo mawili, lakini kwa ujumla hali ya umeme nchini inaimarika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tumeamua, tumetekeleza haya na kazi bado zinaendelea. Ndugu zangu wa Tanzania, hiyo ni kwa upande wa hali ya umeme nchini. Swala la pili ambalo ni muhimu sana ni uzalishaji wa umeme. Tumejiwekea malengo kama serikali kwamba katika miaka ijayo kufika mwaka 2025 tunatarajia kuzalisha jumla ya megawati 10,000 ili kuweza kutosheleza mahitaji ya umeme hapa nchini. Kama nilivyoeleza, tulikuwa na megawati 932 huko nyuma. Leo tumefika 1601.9. Mheshimiwa Rais mwaka jana tulianza kutekeleza kupitia maelekezo yake, uamuzi wake thabiti, mradi muhimu sana mkubwa ambao haujawahi kutekelezwa huko nyuma pamoja na kubuniwa miaka mingi iliyopita. Ni mradi wa Julius Nyerere, almaarufu mradi wa Rufiji uliokuwa unajulikana hivyo, wa jumla ya megawati 2115. Umeme huu pamoja na umeme tulio nao Tukiongeza katika gridi tulionayo, na utekelezaji wake umeanza na matarajio makubwa ya kukamilisha mapema yapo. Napenda tu kuwaambia Watanzania kwamba katika awamu hii jambo hili la kutekeleza mradi huu lilikuwa linahitaji udhubutu wa hali ya juu na kwa kweli mwelekeo na ubunifu wa hali ya juu. Na ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi makini wa kutekeleza mradi huu. Kwa ujumla mradi unaendelea vizuri. Mpaka sasa katika miezi 42 ya ujenzi wake, miezi 10 imeshatumika katika ujenzi. Kwa hiyo ujenzi unaendelea na utakamilika tarehe 14 Juni mwaka 2022. Na mradi utakapokamilika tutapata umeme kama nilivyosema wa kutosha, na umeme utakuwa unatabirika, utakuwa na uhakika, na inawezekana kabisa huko mbele tukapunguza gharama kwa wateja. Hii ni kwa sababu gharama za kuzalisha mradi huu ni mdogo ukilinganisha na gharama ya vyanzo vya umeme mwingine. Lakini kwa kutumia nafasi hii kwa mradi huu, ni vizuri nikaeleza vizuri umuhimu wa mradi huu. Huu ni mradi wa kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki kuanza kutekelezwa kwa ukubwa. Bwawa litakalojengwa katika mradi huu ni kubwa sana, lina uwezo wa kubeba maji takribani mita za ujazo bilioni 33.5. Mabwawa yote ambayo yameshakuja kujengwa ni madogo ukilinganisha na bwawa hili. Tena mengi yanaingia mara mbili mpaka mara tatu ya uwezo wa bwawa hili. Kwa hiyo utakuwa na umeme wa kutosha, lakini pia utakuwa unatabirika sana. Kwa mradi huu kwa nchi yetu pia ni wa kwanza kwa ukubwa. Tumekuwa na miradi mingi ya kuzalisha umeme wa maji. Tumekuwa na miradi kama Kidatu wa megawati 204, Mtera megawati 80, Kihansi megawati 185. Kwa hiyo ukiangalia miradi yote hii ukiichanganya kwa ujumla wake bado haiwezi kufikia uwezo wa kuzalisha umeme wa mradi huu wa Julius Nyerere. Kwa hiyo mradi huu ni mkombozi mkubwa sana utakapokamilika, na kwa sababu tunaweza utakamilika, utatuokoa sana katika kupiga hatua za maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyoeleza, ni wa kwanza kwa Tanzania, lakini pia ni wa kwanza kwa Afrika Mashariki na ni wa nne kwa Afrika nzima, na ni kati ya mabwawa makubwa 70 duniani, nalo pia ni mojawapo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingia katika historia ya dunia ya kuwa na mabwawa makubwa ya kuzalisha umeme wa maporomoko ya maji. Ni jambo la kujipongeza. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais aliamua na Watanzania tukaamua, tunatekeleza na kazi zinaendelea. Kwa hiyo mradi utakapokamilika, kazi za uzalishaji wa viwanda, kazi kwa shughuli za kibinadamu na shughuli nyingine zitakwenda vizuri. Na huu ndio umeme sasa wa kwenda kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nimeona nieleze mradi huu Watanzania waweze kuelewa. Hilo ni fanikio kubwa la pili limefanyika.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kama nilivyosema, mradi wa Rufiji ni mradi mkubwa na ambao kwa kweli kama nilivyosema utaondoa kero nyingi za umeme ikiwemo ni pamoja na kupunguza gharama kwa wateja. Mradi huu kama nilivyosema unatekelezwa kwa miezi 42 ya ujenzi. Miezi 10 imeshakamilika ikiwemo miezi 6 kwa ajili ya maandalizi. Na gharama ya mradi huu ni trilioni 6.5 kwa fedha za Tanzania. Na kama ambavyo nataka nieleze, kati ya mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kupitia serikali yake ni mradi huu kugharamiwa kwa pesa zetu za ndani. Ni jambo kubwa sana. Mradi unagharimiwa na fedha zetu za ndani, ni fedha za Watanzania. Kwa tuna uhuru wa kusimamia, tuna uhuru wa kutekeleza na hata baada ya kukamilika kusimamia vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza. Sina uhakika kama huko nyuma kuliwahi kuwa na miradi mikubwa ya namna hii ya kuweza kugharamiwa na fedha za Watanzania mpaka kukamilika kwake. Kwa ni jambo la kujivunia sana kwa mradi huu kwamba tunautekeleza kwa fedha zetu, na kimsingi kwa sababu tunatekeleza kwa fedha zetu, basi Watanzania tuna uhuru sana wa matumizi ya nishati hii. Ni jambo muhimu sana. Lakini pamoja na mambo mengine, mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa mengi sana. Baadhi ya manufaa yatakayoweza kupatikana kutokana na mradi huu, mbali na kupatikana kwa ajira za Watanzania zaidi ya 6,000, lakini yako manufaa mengi mengi, yakiwemo bwawa hili litavutia sana utalii. Kwa hiyo Watanzania wengi watakwenda pale na kufanya shughuli za kitalii, wengine watakwenda hata kufanyia pale ndoa zao, lakini hata shughuli nyingine za kiuchumi. Watalii wengi watavutika kutoka nje ya nchi kuleta fedha za kigeni kupitia mradi huu wa Julius Nyerere. Lakini maporomoko kwa sababu ya kutunzwa kwa maji kwa bwawa kubwa yatavutia pia shughuli za uvuvi. Kwa hiyo wavuvi wataweza kutumia maji haya kwa ajili ya shughuli za kiuvuvi, lakini na shughuli za kilimo za umwagiliaji. Kwa ujumla yake mradi huu una manufaa makubwa sana, sio tu kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini hata katika masuala mengine ya kiuchumi. Sasa kutekelezwa kwa mradi huu, hata kama ingekuwa inachukua miaka mingi, kuanza kutekelezwa kwake kwa sasa hivi ni hatua kubwa.
Lakini bahati nzuri itachukua muda mfupi kukamilika, na miradi yote, mapipa yote kwa maana ya turbine yale 9 ambayo yanazalisha umeme yatazalisha umeme kwa pamoja. Kwa hiyo tunaweka kupata megawatt 2115 ifikapo Juni mwaka 2025. Kwa hiyo ni mategemeo makubwa kwa Watanzania kupitia mradi huu. Lakini jambo lingine mahususi ambalo mradi sehemu ya awamu ya 5 imetekeleza katika miaka 4 iliyopita ni pamoja na usambazaji wa umeme vijijini. Serikali imeendelea kutekeleza mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini. Kama mnavyojua, Tanzania ni kubwa, ina jumla ya vijiji 12,268. Wakati serikali hii ya awamu ya 5 mwaka 2015 inaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme hapa nchini vilikuwa ni 2,115. Kwa vilikuwa ni vijiji vichache sana. Hapa tunapoongea, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, jumla ya vijiji vilivyokwisha kupata umeme kwa sasa ni jumla ya vijiji 8,004. Kwa hiyo zaidi ya vijiji 6,000 vipya katika miaka hii minne vimepelekewa umeme na kazi inaendelea. Ni matarajio yetu kwa kazi zinazoendelea kwa sasa ambazo tayari wakandarasi wameshapewa kazi, kuja kufikia mwezi Desemba mwaka huu takriban vijiji 10,446 vitakuwa vimepelekewa umeme. Kwa hiyo mpaka kufikia Desemba mwaka huu ni vijiji 1882 vitakuwa vimebaki kupelekewa umeme. Navyo vitaanza kupelekewa umeme kuanzia Januari ili vipelekewe umeme navyo mpaka Juni mwaka 2021. Kwa hiyo katika eneo hili la usambazaji umeme vijijini kwa Tanzania, katika nchi za Afrika kwa sasa tunaongoza, kwa sababu tuna zaidi ya 70% ya vijiji ambavyo tumeshapeleka umeme kati ya jumla ya vijiji ambavyo tuko navyo hapa nchini. Lakini kwa upande huo huo, upelekaji wa umeme vijijini umekuwa ni endelevu kwa sababu umepungua fursa nyingi kwa wananchi wa maeneo vijijini na kuwapunguzia adha yao ya kuhama vijijini na kukimbilia mijini wakifuata maeneo ya miundombinu iliyoimarika. Kwa sasa maeneo mengi ya vijiji vyetu yana umeme, kwa hiyo Watanzania wengi wameamua kubaki huko vijijini, hakuna sababu kukimbilia mjini. Kwa hiyo imepunguza sana msongamano, na hasa kwa vijana wetu kuhama kutoka vijijini na kuhamia mijini kukimbilia miundombinu hasa ya umeme. Umeme sasa hivi vijijini upo takriban 70% ya vijiji vyetu. Kwa hiyo Watanzania wenye nguvu kazi ya kufanya kazi sasa wanabaki vijijini kufanya kazi na kuchapa kazi za maendeleo. Hili ni eneo kubwa sana la mafanikio ambalo serikali ya awamu ya 5 katika kipindi hiki cha miaka 4 imeyafanya. Katika eneo hilo hilo la umeme vijijini, viwanda vingi vimeanza kujengwa vijijini. Na serikali ya Mheshimiwa Rais imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba viwanda vianze kujengwa vijijini. Na kwa kuwa malighafi zote zinatoka vijijini, ilikuwa ni uongozi wa busara kweli na maamuzi ya busara alivyoamua kufanya hivyo. Kwa hiyo matokeo yake sasa hivi viwanda vimeanza kujengwa vijijini, vya kusaga, vya kukoboa na vingine vikubwa vikubwa vya pamba, vya tumbaku na kadhalika. Hii inaashiria kweli kujenga uchumi wa viwanda ambapo injini kwa sasa ni umeme. Kwa nitumia nafasi hii pia kuwaomba Watanzania wabaki huko huko vijijini, kwa sababu umeme unawafuata huko huko, na hii ndiyo njia pekee ya kujenga uchumi wa viwanda kuanzia vijijini. Kwa upande wa umeme vijijini, yako mambo mengi yameboreka. Taasisi za umma zaidi ya 10,178 vimeunganishwa na umeme. Wakati tunaingia madarakani mwaka 2015 kwa serikali ya awamu ya 5, ni taasisi za umma tu 3,000 zilizokuwa na umeme. Sasa ni zaidi ya 10,212 taasisi za umma zinaunganishwa na umeme. Tunazungumzia vituo vya afya, masekondari, zahanati, shule za msingi, masoko, misikiti na makanisa. Kwa asilimia kubwa sasa yana umeme. Kwa hiyo hata shughuli za kijamii zitafanyika kwa uendelevu mkubwa sana. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 4 hii iliyopita. Kwa nikizungumza kwenye masuala ya kupeleka umeme vijijini, kwa ufupi kabisa, kwa Tanzania kwa sasa, kwa nchi za Afrika Mashariki tunaongoza. Hata nchi ambazo zimeendelea kiviwanda, ambazo zimeendelea kinishati kwa maana ya kuwa na umeme mwingi, nyingi zimeshindwa kupeleka umeme vijijini kwa mithili ya uwezo ambao serikali ya Tanzania imefanya kwa kipindi cha miaka 4. Kwa ni jambo la kujipongeza, na kama nilivyosema kazi inaendelea. Kwa ni matarajio yetu mwezi Juni mwaka 2021 vijiji vyote vilivyobaki 1822 navyo vitakuwa vimepelekewa umeme. Kazi itakayoendelea kwa sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji na kupeleka umeme kwa wananchi kulingana na utayari wao. Kwa nitumia nafasi hii pia kuwaomba Watanzania waendelee kujitayarisha kufanya nyaya kwenye nyumba zao, lakini kuandaa mazingira wezeshi kwa upande wao kuvuta umeme kwenye maeneo yao.
ili ujenzi wa uchumi wa viwanda uweze kukamilika kulingana na adhima ya Mheshimiwa Rais wetu. Hilo ni kwa upande wa kupeleka umeme vijijini. Kwa
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Jambo lingine la nne mahususi katika maeneo haya ni upatikanaji wa mafuta hapa nchini. Kama mnavyojua, uendeshaji wa shughuli za kiuchumi nyingi na kwa asilimia kubwa zinategemea mafuta. Ili uendeshe magari lazima upate mafuta. Ili uendeshe ndege lazima uhitaji mafuta. Ili uendeshe maisha ya kila siku lazima uhitaji mafuta. Kulikuwa na changamoto kubwa sana kufikia mwaka 2015 ya baadhi ya sehemu kukosa mafuta hata katika magari. Eneo hili Mheshimiwa Rais ameliimarisha kwa kiasi kikubwa kupitia serikali yake ya awamu ya tano. Kwa miaka 4 iliyopita hatujawahi kuwa na dosari ama kupungukiwa na mafuta ya aina yoyote. Hili ni fanikio kubwa sana. Mwaka 2015 uwezo wetu wa bandari wa kupokea mafuta ilikuwa ni tani 165 tu. Sasa hivi uwezo wetu ni tani 245 wa kupokea mafuta. La kwanza. Lakini la pili, tulikuwa na bandari moja ya kuingiza mafuta. Ilikuwa ni bandari ya Dar es Salaam peke yake, eneo la SPM na KOJ. Basi. Lakini katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kuongeza bandari ya Tanga na ambayo nayo inashusha mafuta. Lakini vile vile mwaka jana tumeongeza bandari ya Mtwara nayo inaingiza na kushusha mafuta. Kwa hiyo tumeongeza uwezo na uhakika wa kupokea mafuta hapa nchini. Ndio maana Watanzania huwezi ukasikia kuna kelele leo mafuta yamepungua. Ni jambo la kujivunia katika serikali ya awamu ya tano. Kwa upande huo huo wa mafuta, uwezo wetu na mahitaji yetu kwa sasa ya mafuta kwa upande wa diesel kwa siku tunahitaji lita milioni 102. Petroli lita milioni 80. Lakini mafuta ya ndege lita milioni 9 na mafuta ya taa yanazidi kupungua lita milioni 5. Uwezo wetu wa kuleta mafuta kwa sasa kwa ujumla wake ni lita milioni 255. Kwa tuna ziada ya zaidi ya lita milioni 100 na kitu yapo bila kuwa na matatizo, na yanaweza kudumu kwa siku mpaka 30 na 40, huku mafuta mengine yakiendelea kuingia. Kwa hiyo tunao uhakika mkubwa sana wa kuendelea kupata mafuta bila nchi kutikisika. Hili ni jambo kubwa sana, halijawahi kutokea miaka ya huko nyuma. Ningependa sana Watanzania waelewe juhudi za serikali zilizofanyika katika eneo hili. Juhudi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni kubadilisha mfumo wa uingizaji wa mafuta, badala ya kufanywa na watu binafsi, kuanzisha wakala wa kuingiza mafuta kwa pamoja ambao ni wakala wa serikali ambao uko chini ya wizara yetu. Sasa ule wakala umeingia kimuundo wa kiserikali, ndio maana unaweza ukadhibiti kwa maana ya kuingiza mafuta. Kazi kubwa katika hili ni kujihakikishia upatikanaji wa mafuta masaa yote, lakini pia kuweka utaratibu bora wa kuleta mafuta. Na tatu, kuweza kuimarisha na kuweza kubaini mapato yanayotokana na uingizaji wa mafuta yanayoingia serikalini. Haya ni manufaa makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu katika eneo hili mafanikio ambayo yameweza kupatikana hayakuwahi kupatikana huko nyuma. Haikuwa jambo jepesi umalize mwezi hujasikia kelele watu wanakosa mafuta. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana la mafanikio ambalo kwa kweli Mheshimiwa Rais na Watanzania tungependa kujivunia kuwepo kwa serikali ya awamu ya tano. Jambo lingine ambalo ni mahususi sana ambalo ningependa kuzungumzia ni hali ya shirika la TANESCO nchini. Shirika la TANESCO kama Watanzania wanavyojua, ilifika mahali likakosa heshima. Watu walijua hili shirika linakufa, linamegwa, linagawanywa, likakosa hata uwezo wa kufanya kazi. Nataka nitoe taarifa kwa Watanzania kwamba hali ya shirika la TANESCO nchini imeimarika kwa kiasi kikubwa. Shirika lilikuwa lina changamoto kubwa tatu. Moja, madeni. Lilikuwa na madeni mengi. Sasa hivi hali ya madeni tumeidhibiti sana. Tunahangaika na kumaliza madeni ya nyuma, lakini hatutengenezi madeni mapya. Kwa shirika halina madeni mapya. Kazi inayofanya ni kumaliza madeni ya nyuma, nayo yatakwisha. Tunashukuru CAG na ofisi yake, kupitia ofisi ya Mheshimiwa Rais tumefanya uhakiki wa madeni ili kuyabaini ili yaweze kuisha. Lakini jambo la pili, shirika lilikuwa lina hasara. Mwaka 2015 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, shirika lilikuwa na hasara ya bilioni 339 bilioni hasara. Na hizi hasara zilitokana, moja, kuwepo kwa mitambo nilikuwa nazungumzia awali ya kuzalisha mafuta, umeme kwa njia ya mafuta, lakini kuwepo majenereta ya kuendesha mitambo katika baadhi ya mikoa. Sasa hiyo yote tumeizima miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo matokeo yake tumepunguza hasara. Lakini hasara ya pili ilitokana na uagizaji wa vifaa vya kujenga miundombinu ya umeme. Nguzo za kupeleka umeme kwa wananchi zilikuwa zinatoka Afrika Kusini. Kuleta mita zilikuwa zinatoka China.
Matransformer yanatoka India, nyaya zinatoka nje. Mwaka juzi tulisitisha yote haya kwa na kuondosha hasara zote hizo. Matokeo yake sasa serikali imeokoa pesa. Kwa upande wa pesa za kuingiza vifaa, tulikuwa na kiwanda kimoja cha kuzalisha mita na ilikuwa na yenyewe ilikuwa inaleta wanafanya assembly kutoka nje. Tulikuwa na kiwanda kimoja cha nguzo, tulikuwa na kiwanda kimoja cha nyaya, tulikuwa hatuna kiwanda kabisa cha kuweza kusema kwamba hii ndio kiwanda kikubwa cha kuzalisha mita za 3 phase, hatukuwa nacho. Tunapoongea hapa, Mheshimiwa Rais wetu kutokana na uongozi wake mahiri, sasa hivi tuna viwanda 9 vya kuzalisha nguzo. Mahitaji yetu ya ndani ya nguzo ni nguzo milioni 1.5, wakati viwanda vyote vinazalisha zaidi ya nguzo milioni 3. Kwa uwezo wa ndani ni mkubwa. Lakini tulikuwa hatuna kiwanda cha transformer ukiondoa Tanarec ambayo ilikuwa yenyewe inazalisha nusu. Sasa tuna viwanda 5 vya kuzalisha transformer. Kwa transformer zote nazo zinatoka hapa nchini. Jambo lingine, hata hizi mita wananchi walikuwa wanapata shida kweli kweli. Kuunganishiwa umeme mpaka ilikuwa inachukua miezi 5 mpaka mwaka hajaunganishiwa umeme. Hii ni kwa sababu mita hazikuwepo, nguzo hazikuwepo. Sasa tuna viwanda 5 vya kuzalisha mita za luku na tuna viwanda vingine 5 vya kuzalisha nyaya. Kwa hiyo vifaa vyote vinavyohusika na usambazaji na kuunganisha umeme wananchi kwa sasa zipo. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuvisimamia. Matokeo yake shirika limeboresha. Badala ya mwananchi kusubiri miezi 4 5 kuunganishiwa umeme, sasa hivi kama amesubiri sana ni ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu vifaa vyote vipo. Hii ni hatua kubwa sana ya mabadiliko ya shirika la TANESCO. Lakini jambo la pili, TANESCO ilikuwa haiwezi kujiendesha yenyewe. Ilikuwa inapata ruzuku kutoka serikalini. Kila mwaka serikali ilikuwa inatoa ruzuku takriban shilingi bilioni 143 kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za TANESCO. Mwaka 2017 Mheshimiwa Rais alituelekeza shirika lijisimamie. Tangu mwaka 2017 Mheshimiwa Rais hatujamuomba ruzuku hata senti 5. Kwa hiyo shirika linajiendesha lenyewe. Hizo bilioni 143 sasa hivi serikali haizitoi, inahangaika na mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo shirika sasa linajiendesha lenyewe. Haya ni mabadiliko makubwa sana. Ni vyema sana Watanzania wakajua, lakini jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais kafanya. Kwa hiyo tuliamua tunatekeleza na kazi zinaendelea. Katika upande huo wa shirika la TANESCO, shirika la TANESCO lilibaki na kazi ya kureplace nguzo tu. Kazi ya TANESCO ilikuwa inajulikana kuweka nguzo, kuondoa nguzo, kukata waya, kuunga waya. Sio hivyo. Kazi ya shirika ni kuzalisha umeme, ni kujenga miundombinu na kusambaza umeme. Kwa sasa hivi shirika lenyewe nalo linajenga miundombinu ya kusafirisha umeme. Gridi iliyojengwa kutoka Dar es Salaam Mbagala kupita Ikwiriri mpaka kuja kufika Mtwara ni TANESCO yenyewe ndio imejenga hiyo gridi ya taifa. Kwa hiyo shirika linajiweza. Lakini TANESCO hiyo ndio imejenga line kutoka Geita kupita Chato kwenda Biharamulo mpaka Muleba, ni TANESCO wamejenga wenyewe. TANESCO wamejenga kutoka Tunduru mpaka kuja kuingia na Nyumbu wenyewe. Na TANESCO wamejenga kutoka Mnazi Moja Lindi mpaka Ruangwa wenyewe. Na sasa TANESCO pamoja na TANROADS ndio wanaosimamia mradi mkubwa wa Julius Mwalimu Nyerere. Sasa huo ni mradi mkubwa wa mara ya kwanza kwa kusimamiwa na taasisi ya serikali. Kwa kama shirika kwa sasa liko imara, linaweza kufanya kazi zake na limeboreka ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu. Hilo ni jambo mahususi sana. Na sasa linawahudumia wananchi bila kusuasua. Kama kuna changamoto tunaendelea kupambana nazo, na wananchi tuwaombe waendelee kulipa ushirikiano shirika ili liweze kusimamia kazi zake vizuri. Hilo ni eneo lingine la mafanikio makubwa sana ambalo pia imefanyika katika kipindi hiki. Lakini maeneo mengine ambayo ya mafanikio makubwa sana ni miradi ya kuzalisha na kusambaza gesi. Kama mnavyofahamu, serikali yetu kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza imeanza kutekeleza miradi ya kusambaza gesi majumbani na kusambaza gesi katika magari na kusambaza gesi katika viwanda. Gesi kama rasilimali adhimu, kwa sasa mchango wake ni mkubwa sana. Kama mnavyofahamu, kwa Dar es Salaam, katika mikoa ya Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, mradi wa kusambaza gesi umeanza. Lakini sababu kubwa inayoweza kusemwa katika hili, yako mafanikio makubwa katika masuala ya rasilimali ya gesi. Hii gesi ambayo inatumika katika mitungi kwa sasa inasimamiwa, nayo inaleta mitungi kwa ajili ya ubora na wananchi wanaitumia na gharama inazidi kupungua. Na hii ni kwa sababu zamani mitungi ilikuwa inajiendesha yenyewe, walikuwa wanafanya biashara wenyewe bila kuratibiwa na serikali. Ndio maana gharama za mitungi ya gesi kwa sasa, wananchi mtakuwa mashahidi, hazipandi kwa sababu shirika inaendelea kulisimamia kupitia serikali hii. Kwa hiyo mafanikio mengi yamefanyika.
Nipende tu kutumia nafasi hii kusema katika kipindi hiki cha miaka 4 cha awamu ya 5 ya miaka hii mitano ya Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya nishati, mambo ambayo yamefanyika ni makubwa mno, hayajawahi kufanyika huko nyuma. Na tunayo matarajio makubwa kama ambavyo tumeeleza ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa sababu uchumi wa viwanda unategemea nishati, na kwa sababu nishati inategemewa pia kwa kulingana na mafuta yanayoingia, gesi inayopatikana, umeme unaopatikana. Kwa sasa, kwa sababu miundombinu imekaa vizuri, ni matumaini yetu lengo la serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli la kujenga uchumi wa viwanda na kuwapandisha maisha wa Tanzania kutoka maisha yao ya chini kwenda maisha ya kati litawezekana kwa kiwango kikubwa.
Hayo ni maamuzi, hatua iliyofikiwa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5. Asante kwa kutazama kipindi hiki.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.